Akina Max Nzengeli, akina Faisal Salum watatoka hapa hapa.
Fei oye! Max oye! Pacome oye! Fei oye!
Yes Online. Ya mtazamaji wa Yes Online, hiyo clip ambayo umeitazama hapo nyuma ni clip ambayo of course ina dalili, yani inaonyesha dalili kwamba Young Africans inawezekana wameshamalizana na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Sasa hivi tetesi ni nyingi sana mtandaoni, mara kaenda Simba, mara kaenda Yanga, mara kaenda Chiefs, mara Azam wanamalizia mkataba na nini, mara Mamelodi Sundowns. Stories zimekuwa nyingi sana, lakini ukifuatilia hiyo clip ambayo imeanza hapo nyuma kutoka kwa Malcolm Zumbe, ambayo by the way nimechukua piece, nimekata tu kidogo. Huyo nadhani ni mratibu wa hiyo shughuli ya kutoa misaada kutoka GSM Foundation. Anasema kwamba anatamani kwenye kile kitoto cha kulelea watoto yatima watoke akina Pacome Zouzoua, akina Faisal Salum. Sasa hapo alipofika kumtaja Faisal Salum, sijui kama mmeona Ally Kamwe alivyokazia, eh? Sijui mmeona. Sasa mimi nataka mniambie nyie kwa hapo hivi mmejifunza nini yani? Mimi nisiwe mwongeaji sana kwenye hili. Nyie mmejifunza nini labda kwenye hiyo kauli? Unajua unaweza ukaichukulia kawaida kwamba ni kauli tu kawaida, mbona mara nyingi huwa anasema na nini. By the way, Faisal ni mchezaji wa Azam, huwa si rahisi Yanga kumprice mtu ambaye hayuko kwenye klabu yao. Nadhani hiyo wengi mnajua. Faisal Salum, kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba hataweza kuendelea kuwa na Azam FC msimu ujao, yani 2025 2026. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha ni jinsi gani dirisha lijalo la usajili litakuwa la moto. Na kama ni kweli basi inawezekana Young Africans watakuwa wameshamaliza shughuli ya kumsajili Faisal Abdallah Salum kwa mujibu wa hiyo clip. Lakini kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, Faisal Salum wakati hizi tetesi zinazungumzwa kwamba Yanga wamerudi upya, ilikuwa ni kwenye huo huo mchezo ambapo Yanga walikuwa wamesafiri kuelekea Manyara kucheza dhidi ya Fountain Gate Football Club. Siku hiyo ndio taarifa zikaanza kuenea kwamba inawezekana Young Africans wameshamalizana na management ya Faisal Abdallah Salum Feitoto na wamesha solve yale matatizo ama changamoto zilizokuwepo baina ya mchezaji na uongozi wa club, bila kumsahau mama yake mzazi. So bado inaendelea kubaki kama tetesi. Mimi leo nimekusogezea hiyo clip fupi ili wewe mwenyewe ujaribu kuchanganua, yani akilini mwako.